Hapa, simama hapo.
Tumepanga mambo huko toka huko umoja.
Upande au
Ongea aende. Ongea aende.
Mimi sio mtu wa umoja, mimi ni mtu wa Losa bana.
Haya ling.
Ongea aende.
Atiyo dami.
Haya, sawa sawa usiku.
Wewe kuja kengekeka hapa,
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina
napanga nani hapa?
nani usiku happy birthday. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Tolbaga, na uko na pesa yako
Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
ulitumiwa,
Oh, point number one, usiku nyamaza.
umenyamaza.
Umejua order, order.
Ulitumiwa na kakula.
Order, order. Umejua si makosa yake. Wamama najua.
Hapana, hapana, ulikula pesa. Ongea umaliza.
Umejua wamama pia wako na shida. Umejua huu ni ndugu ya mtu na mwingine anangojea ndugu yangu mkubwa ajenge ndiye ajenge.
Haijalishi, haijalishi, haijalishi.
Kwa hivyo ngoja tu usiku.
Leo lazima useme ulete pesa.
Ah, kik ywaye kamano. Nyinyi mnatembea mtu anatusumbua sumbua hapa.
Bwana ini wewe ini ng'ang'ano.
Shida yenu ni gani?
Ini ng'ang'ano. Nataka kuambia Wakenya ni time yetu sisi kama nylon kukula pesa ya Kenya. Wewe unataka pesa gani Ruto aende akope ikusaidie? Wewe umesaidia Ruto nini? Sasa hivi mimi nimetoka nyumbani, mvua inanyesha, nimetoka kulima ni kupanda mahindi. Wewe uko hapa Jacaranda unaongelesha microphone. Unataka Ruto aende akope loan China ukuje ufungue mdomo hapa Ruto akuletee unga bei rahisi. My friend, ni time yetu sisi kama Wajaluo kukula.
Pesa leo hapo.
Saa hii Ruto aenda kope loan. Hiyo loan Raila anaenda kung'ang'ania nayo kiti ya nini? Ya Pope. Wewe umekaa hapo unangojea Ruto akuletee. Akuletee nini? Sisi tulishasema hii Kenya tunataka kukula miaka 42, alafu tuwarudishie tena mkule miaka 42. Saa hii ni time yetu. Ruto ende kope zile deni zenye Gachagua alikuwa na kuomba sijui 10 billion sijui nini. Pea Raila aende kampeni nayo Pope. Tunataka kutoa wa Afrika kwa shida yenye wako. Mapadri wamekaa hapa, mtu ako na 40 years, mtu hajaoa juu ya upo mwenye amekufa. Sasa hii Raila ameenda kuwa pope. Padri unaoa bibi kumi kumi. Pastor pia hao mapadri pia, nyinyi mnafikiri nyinyi ndio binadamu. Hata hao mapadri pia waonje ile kitu mnaonjanga. Si ati mtu anakufa na utamu yake. Wacha Ruto aende kope loan China, ape Raila, aende ng'ang'anie kiti ya pope. Ndio mapadri pia waoe bibi kumi kumi. Masisters uolewe. Si ati sister anakaa miaka 50, sister hajawahi olewa. Hiyo ni tabia mbaya. Alafu hiyo popo yamekufa, yeye ndiye atuletea maneno mengine hapa. Ati sasa padri asioe mwanamke, aoe mwanaume mwenzake. Na yeye naye ako na bibi saba. Hiyo makosa yote Raila anaenda kumaliza. Raila akiingia hapo, padri anaoa wanaume kumi kumi. Sister anaolewa. Hiyo maneno ya kuwa bila kuolewa hatutaki. Kwa hivyo hiyo pesa yenye Ruto ameenda kukopa China, hiyo pesa iko kwa program nani James Mbadi ashapigia hesabu. Raila anafaa kampeni na 100 billion. Kwa hivyo hiyo pesa lazima tukope yote, hata kama ni SGR tutauza. Raila aende ang'ang'anie kiti ya nini Pope. Hakuna kitu ingine ya kusema ati yo ati mulete pesa hapa. Ruto aende ukope loan, ulete Kenya, upe Raila aende kampeni nayo, uanze kukata watu tax. Wakikuyu wanauza ngandamia hapa, chukua tax. Wakikuyu wanauza cabbage hapa, wanauza miraa, jaba inapita hapa kila siku. Hiyo tax inaenda wapi? Dawa ya mende, sumu ya panya inauzwa hapa. Hiyo hamtaki chukuliwe tax. Mnataka, umejua huyu ni mtu mjinga sana, anatoka nyumbani anakuja hapa mwezi moja na katoni ndogo hivi, dawa ya mende, sumu ya panya. Na umejua wote wanakuanga walevi au wenye wanauzaka hiyo dawa. Alafu hata one month hakuna probox. Ruto ende kope loan, kuja chukua dawa ya mende, sumu ya panya hapa, lipa hiyo loan. Kwanza ukishakopa hiyo loan, tuweke pochi la biashara. Kila mtu anakuwa analipa 10 bob 10 bob kila siku China. Tunataka kulipa hiyo deni haraka haraka, Raila kuwe pope. Maneno mengine nataka kusema hapa. Nimesikia mtu ameuliza hapa ati yo sijui wakina nani wakina Natembeya wanaungana wanataka kutoa Ruto kwa kiti. My friend, nataka niwaambie Kuna TikTok na kuna siasa. Saa hizi vile naongeanga hizi ni TikTok. Hizi vitu zote tunaongeanga hapa wa Kenya, hizi ni TikTok. Mtu amesimama vizuri, anasema ati Matiang'i for president. Mnataka Matiang'i akuwe president, kila kitu itakuwa yellow kwa hii Kenya. Matiang'i anapenda kala ya yellow. Alikuwa tu nini wa polisi. Polisi wakabadilisha uniform. Gari za shule yote ni yellow. Mnataka hata chakula kuwe yellow. Mimi nataka niwaambie hao wenye wanaungana ati watatoa Ruto 2027. My friend, amujui Ruto mwenye unataka kutoa. Sasa hivi umejua bado nasikia wanapigana na Kibet, Farouk Kibet. Ruto hajawahi wa face head on hivi. Itafika time utasikia mwingine si Mkenya ati huna tembe ya kupe si Mkenya, ni Mganda amerudishwa Uganda. Utasikia sijui Gachagua si Mkenya, ni Mkanada, amepelekwa Canada. Amedungwa dawa ya kulala, amelala wiki moja. Huyu sijui Matiang'i naye mnasema ni president na Matiang'i ako Germany anafanya kazi yake. Hata hajui kama anafaa kusimama. Mkitaka kujua mnasumbuana hapa Kenya. My friend, zoea sauti ya Ruto na uzoee Raila Amolo Odinga. Wewe uko hapa unapiga ati Ruto must go. Na sasa nimeona Raila Amolo Odinga asubuhi akijog hivi kwa gym. Raila bana naye gym. Na ni mtu wa miaka 90. Wewe unasema Ruto must go. Raila anakuendea gym. Itafika time hapa 2027 utakuwa ukionekana tu juu ya gari hivi.
Raila na Mola unaongeke ngeke hapa. Wako niweke pesa wapi? Nataka pesa yangu leo. Ulipewa 5,000, nataka leo.
Hey. Bwana dunia kuna maneno Mr. Speaker. Umejua huyo pia si baba ya mtu. Huyo pia ndugu yake mwenye anamfuata anaongojea usiku wa manane ajenge ndio nijenge.
Enda.
Mwenye unaongoja ajenge ndio huyo hapa Jacaranda. My friend, mimi nawaambia hii Kenya msiblame Ruto.
Shinda kulipa.
Hii Kenya hata wewe sasa upewe kuwa president tu 2 days, utarudishia Ruto peke yako. Sasa wewe ni president unaongoza usiku wa manane. Wewe ni president usiku wa manane. Usiku wa manane utamuelezea venye unafanya kazi aelewe. Kwa hivyo hii kazi ni ngumu, si kazi rahisi. Hii kazi ni ngumu. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi nikimalizia. Hii Kenya kuna watu wenye tumewapea freedom hii Kenya. Na hao watu wanaleta mchezo hii Kenya. Kwa hivyo wanafaa kuhamishwa. Unapata mtu kama Natembeya. Natembeya tunajua tu si Mkenya, huyu ni Mganda.
Ni Uganda.
Lakini sasa hii amekuja kutusumbua hapa.
Hata Sakaja. Hata Sakaja ni Uganda.
Speaker, miami yangu. Oh, siku biuo.
Wewe
Wewe.